Wewe sikiliza maneno haya, usipige picha mimi.
Baada ya hapo afande, tulikwenda kuobserve kule, tumekuta tuna magari yetu yaliyoungua ambayo ni mapya.
Hayakusaidii.
Kulikuwa na magari mawili ambayo ni refrigerated mapya yameungua, mawili tena wa kike, bweni moja limeungua pamoja na vitu vyao vyote, kwa sababu kwa principle moto wa mabomu ukianza lazima watu wote wavaketi, wakae mbali kidogo, wakiendelea kuobserve. Kwa hiyo waliondoka kama walivyo. Kwa hiyo lile bweni lao na kila kitu kilichokuwa ndani. Lakini pia Mheshimiwa Rais, kuna maeneo mbalimbali ambayo tumepigiwa simu, wananchi wameyaona mabomu maeneo mbalimbali mengi sana. Kuna Pugu Kajiungeni, Tabata, kuna Yombo.
Mtapigana visogo.
Na hicho kilichotokea.
Watilii maiki ashike mtu mmoja.
Na kuona. Nilipata taarifa jana mara baada ya milipuko kutokea, nikapewa taarifa na mkuu wa majeshi kwamba kuna tatizo hapa Gongo la Mboto. Ghala letu namba 5 limewaka moto, lina milipuko, na kutoka pale imekuwa sasa inaambukiza kwenye maghala mengine. Kwa mkuu wa majeshi hapo niambia yeye mwenyewe alikuwa anakuja huku baadaye, lakini tukakubaliana kwamba saa yote atakapomaliza waje tuzungumze. Kwa hiyo walikuja Ikulu pale saa 9 ya usiku, tukazungumza, wakanipa taarifa ya hali ilivyo kwa maghala yale yetu yote karibu yameungua yote, imebaki moja ndio liko nalo limekuwa limepata athari nusu, na majengo mengi yameharibika. Hili ndio ghala letu kuu la jeshi. Ghala letu kuu la jeshi tunahifadhi vifaa vyetu, silaha, risasi, mabomu, mavazi, mahitaji ya karibu yote ya jeshi. Tunayo maghala mengine maeneo mengine, maana msidhani kwamba sasa ndio jeshi lilikuwa kaput kabisa, hapana. Lakini hili ndio ghala kuu, ndio maana inaitwa Base Store Depot. Sasa nimeona kusikia asubuhi kwa mkuu wa kikosi tueleza hasa kwa undani nini kina hali ikoje, nini kimetokea. Na leo mchana tutafanya mkutano wa baraza letu la usalama. Baraza la usalama tutakutana, tutapokea taarifa hii, tutajadili vizuri zaidi, alafu tutakubaliana juu ya tunakwendaje baada ya tukio hili. Kwa hiyo baada ya kikao chetu nadhani tutatoa taarifa kamili ya mtazamo wetu. Jeshi wanaendelea na taratibu zao, nadhani wataelezeni zinazoendelea. Nataka kuomba tu kwamba watu wawe watulivu. Watu wawe watulivu. Kile kipindi cha hatari kimekwisha pita. Kipindi cha hatari kimekwisha pita. Wako watu wanaambiwa mabomu yataanza kulipuka saa 5, kwa hiyo watu wanaanza kukimbia tena. Hizo tena hizo ni radio mbao. Ni radio mbao. Watu wasikilize taarifa zitakazokuwa zinatoka kwenye jeshi, na watu wasikilize taarifa ambayo tutaitoa sisi baada ya kikao cha leo cha baraza la usalama, ambao tutaelezea hatua mbalimbali tutakazochukua baada ya hapo. Kwa hiyo nachowaombeni waandishi, tusaidieni kufikisha ujumbe, wananchi wawe watulivu. Tupo tunaendelea kushughulikia hali hii. Ni maafa makubwa, ni jambo linashtua. Kwa ndugu zetu wenzetu ambao wamepoteza maisha, wamejeruhiwa wengine, sio jambo dogo. Kampuni nalo tusikitika nalo sana, lakini ndio limekushatokea. Baada ya kwamba jambo likishatokea, sasa mnashughulika na yale yaliyotokea na athari zake, na tuone mbele tutakuwa tunaendelea vipi. Kwa niseme hayo, mengine zaidi watakuwa wanatoa taarifa na jeshi mara kwa mara.
Nani jana alibaki mji huu wewe?
Wewe mti kama huu una kitu gani kimevunjwa mti kama huu? Ngoma.
Yaani sikiliza, na mtongoma ni mgumu, ukiona umekubali wenyewe ujue issue. Sio masiara. Unaenda kufuta makaburini kule.